Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizo nazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wapitisha azimio la kisiasa kuhakikisha afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Viongozi wa dunia wakikutana leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kupitia azimio la kusongesha hatua kwa tabia nchi, vijana nchini Kenya wachukua hatua. Na mashinani tunakutana na kijana Carson Kiburo kutoka jamii ya watu wa asili ya Endorois kutoka Kenya akizungumzia changamoto za tabia nchi. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatatu Septemba 23 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya lugha ya ishara. Karibu tuwe sote. Viongozi wa dunia leo wamepitisha azimio la kisiasa lenye lengo la kuhakikisha afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Taarifa zaidi anayo Flora Nducha.
May I take it that the high-level meeting approved the draft political declaration by acclamation?
Makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Profesa Tijjani Muhammad Bande akihoji viongozi wanaoshiriki mkutano wa ngazi ya juu kuhusu afya kwa wote iwapo wanaridhia kupitishwa kwa azimio la kisiasa kuhusu afya kwa wote ifikapo 2030. Wajumbe wakaridhia na kisha akajulisha kuwa ataliwasilisha Baraza Kuu ili lipitishwe rasmi, na ndipo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akahutubia akisema kuwa ingawa afya ni haki ya kila mtu, bado nusu ya wakazi wa dunia wanakosa haki hiyo ya msingi.
It is so decided.
Hata pale inapopatikana bado inashindwa kupunguza machungu ya binadamu ikiwemo afya ya akili, akisema mifumo dhaifu ya afya inaleta madhara hata nje ya mipaka, akitolea mfano Ebola. Kwa mantiki hiyo amesema
The political declaration in front of us is the most comprehensive agreement ever reached on global health, a vision for universal health coverage by 2030.
Azimio hili la kisiasa ni makubaliano ya kina kuwahi kufikiwa kuhusu afya duniani, dira kwa ajili ya afya kwa wote ifikapo mwaka 2030.
This is a significant achievement that will drive progress over the next decade on communicable diseases, including HIV/AIDS, tuberculosis and malaria, while addressing non-communicable disease
Haya ni mafanikio makubwa ambayo yatachochea maendeleo katika muongo ujao katika magonjwa ya kuambukiza kama vile ukimwi, kifua kikuu na malaria, huku ikishughulikia pia magonjwa yasiyo ya kuambukiza na usugu wa viua vijasumu kupitia mifumo thabiti ya afya ya msingi.
and antimicrobial resistance through robust and resilient primary healthcare systems.
Wakati viongozi wa dunia wamepitisha azimio la kisiasa la kuhakikisha huduma ya afya kwa wote inapatikana kwa kila mkazi wa dunia ifikapo mwaka 2030, nchini Uganda, mwandishi wetu John Kibego amevinjari katika maeneo ya Hoima ili kuweza kupata maoni ya wananchi kuhusu huduma hiyo adhimu.
Naam, hapa bado tuko katika mji wa Hoima ambapo nakutana na mama mmoja. Mama, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Jina lako?
Nyandira Beatrice.
Unaelezea vipi huduma za afya katika hospitali za serikali na zile za kipekee?
Kama bibi nakwenda kuzaa kwa daktari, wadaktari wanasaidia watu wa bibi mwenye nazaa hiyo.
Dawa ziko?
Dawa iko.
Habari yako?
Ni mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Tuhura Scovia.
Unaelezea vipi huduma za afya hapa Uganda?
Mambo hayaendeke vizuri. Unapofika hapo wanakupima na kukuonesha ni shida gani unayo ndani ya mwili, lakini wanakuambia dawa haipo, enda kanunue nje. Sasa unajikuta kuwa uliweza kwenda huko pia na pesa huna, shida inaendelea tu kwa sababu wamekwambia shida ya ugonjwa na hawajakupatia dawa. Kwa wanawake wanaotaka kujifungua ni shida mbili pekee, sio mingi. Ndani ya chumba ambacho wanazalishia watu kama wanawake kama sita, wote wanataka kujifungua kwa saa moja tu, nasi iko mmoja. Huduma hazitoshe za wanawake kuzaa.
Jina lako?
Jina langu Akwetiro George.
Unaelezea vipi huduma za afya?
Unaenda na kitabu, wanakupatia namba. Kama saa yako inafika, wanaita wewe. Unaingia ndani, unamweleza ugonjwa wako. Kama unatakia kwa labu, wanakusukuma nje, unaenda kwa labu ya kipekee. Alafu wakimaliza kupima, unarudi, wanakuandikia vidawa. Kwa hospitali hakuna, unaenda nje kununua. Kama iko, wanakupatia Panado peke yake.
Ungependi serikali ifanye nini?
Wapatie hizo hospitali pesa, watie dawa, wapatie hiyo vitu ya kupima kama labu.
Na punde ni mashinani leo tunakutana na kijana Carson Kiburo kutoka jamii ya watu wa asili ya Kenya, Endorois, akizungumzia changamoto za tabia nchi.
Mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mkutano wa 74 UNGA 74 imewadia. Ukumbi huu wa Baraza Kuu utafurika washiriki kutoka kila pembe ya dunia wakijadili mada kemkem, ikiwemo mchango wa vijana, hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huduma za afya kwa wote, mchakato wa utekelezaji wa SDGs, ufadhili kwa ajili ya maendeleo, na je, nchi za visiwa vidogo zinazoendelea wanamudu vipi changamoto? Kwa hayo na mengine kem kem, moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye tovuti news.un.org/sw. Ni kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 30 Septemba, hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Usipitwe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Nakumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Viongozi wa dunia wakikutana leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani kupitia azimio la kusongesha hatua kwa tabia nchi. Nchini Kenya, vijana hivi sasa wanashiriki katika kilimo si tu chenye kuwawezesha kupata kipato, bali pia kile kinacholinda na kuhifadhi mazingira, lakini wanataka msaada zaidi ili waweze kusonga mbele. Victor Mugo kutoka mtandao wa vijana wa kilimo kinachojali mazingira nchini Kenya ameelezea hayo wakati akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, akifafanua kwanza kile anachofanya.
Kazi yangu haswa ni kufanya kazi na vijana ambao ni wako katika ukulima. Katika nchi yangu ninaona ambao shida tatu kubwa ambazo zina wakumba vijana ama inakumba nchi yote. Ya kwanza ni ukosefu wa kazi kwa vijana. Vijana wengi hawana kazi na hili linasababisha shida nyingi ambazo zinatokana na ukosefu wa kazi. Cha pili ni ukosefu wa uhakika wa chakula ama food insecurity. Kuna baa la njaa ambalo lina kumba nchi yangu mara kwa mara, na hili linafanya watu kutokuwa na wanakuwa na malnutrition, utapiamlo.
Utapiamlo.
Na la tatu ni mabadiliko ya tabia nchi or climate change ambayo ina kumba watu katika nchi yangu. Na katika kazi yangu nilifikiria kuhusu shida hizi tatu na kutafuta suluhisho. Na kwa hivyo ninafanya kazi na vijana ili waweze kuingia katika kilimo, lakini kilimo ambacho
Tija.
kina tija na kilimo ambacho take into consideration, kinazingatia mabadiliko ya tabia nchi.
Kinazingatia.
Kisha akaelezea ujumbe wake kwa washiriki wa mkutano huo wa viongozi wa dunia juu ya hatua kwa tabia nchi unaofanyika leo hapa New York, Marekani.
Ya kwanza ni kuna msemo ambao watu ambao wanasema ati vijana hawataki kuingia katika kilimo. Lakini kutokana na kazi yangu nimeona kwamba vijana wanataka kuingia kwa kilimo, lakini wanataka kuingia kilimo chenye tija, ukulima ambao unaleta faida. Kwa hivyo tunafaa kuwa tunasaidia vijana kuingia katika kilimo chenye tija, si kuambia tu waingie kwenye kilimo, ni kuingia kwenye kilimo chenye tija. Halafu kwa vijana ambao wameweza kuwa na tajriba katika ukulima, kuweza kuonyesha kwa vijana wengine, kuwa mfano mwema kwa vijana wengine. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza naweza taka kuambia watu. Lakini pia la pili ni kuambia kwamba vijana wako katika mstari wa mbele katika kujihusisha na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, ya kwamba vijana wanaona kwamba mabadiliko haya yanawaathiri maisha yao, wanaathiri maisha yao ya usoni. Kwa hivyo wanataka kujihusisha na mambo ambayo yanasaidia kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Na la tatu ni kwamba ili kufanya mambo haya, ili kusaidia vijana kuingia kwenye kilimo chenye tija na kusaidia vijana kuingia kwenye Harakati za kusaidia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Pia tungetaka Umoja wa Mataifa na nchi ziweze kujihusisha na mambo ya vijana. Tumeona vijana ambao wanajihusisha lakini hawana msaada wowote. Kwa hivyo msaada unaweza kuwa wa kifedha, unaweza kuwa msaada wa kuonyeshwa jinsi ya kulima kwenye ukulima wenye tija. Vijana wapate msaada ili kuhakikisha kwamba wanaendelea katika harakati hizi.
Na sasa ni mashinani, nampisha mwanaharakati aliyejikita na masuala ya vijana Carson Kiburo kutoka jamii ya watu wa asili ya Endorois Kenya, ambaye pia ni kiongozi wa dunia wa vijana, yuko hapa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi, akielezea changamoto zinazowakabili jamii ya asili.
Changamoto ni mingi sana wa jamii asili dunia nzima. Tukiangalia pale huko South America pamoja na Afrika na pia hapa Marekani, jamii asili na vijana kutoka jamii hiyo wanakumbana na changamoto nyingi kutokana na tabia nchi, na athari za tabia nchi dhidi ya jamii asili ni mengi sana, kama vile watu wanang'ang'ania rasilimali ambayo imemilikiwa na jamii asili dunia nzima, na wengi wamefurushwa kutoka jamii yao kwa sababu ya hizo rasilimali ikiwa inaisha kwa sababu ya mabadiliko ya anga, mabadiliko ya tabia nchi na eneo yao asili ambao wameishi miaka mingi sana.
Shukran Carson Kiburo kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN ili upate taarifa mbalimbali kuhusu kikao cha 74 cha mkutano wa Baraza Kuu kinachoendelea hapa New York Marekani wiki hii. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.